Ni stori ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuchu. Tunafahamu kwamba Zuchu tayari amejifungua mtoto wa kike. Ni furaha sana ambayo watu wengi wamekuwa nayo, mashabiki, familia. Ni kitu ambacho kimevutia watu walio wengi sana kuhusu hiki ambacho kimeweza kutokea. Hapo mwanzo zilikuwa ni kama stori tu ambazo zinazungumziwa kwamba inasemekana, lakini baadaye tukashuhudia tayari Zuchu ni mjamzito alivyoweka wazi kwa kuposti picha zake kwenye mitandao ya kijamii, na hatimaye baada ya siku moja tumeshuhudia kwamba Zuchu tayari amejifungua mtoto wa kike. Kwa maana hiyo, kwa sasa Diamond Platnumz ana watoto wa kike wawili, tukimzungumzia mtoto wa Zari the Boss Lady, Tiffah, lakini pia kwa sasa kuna mtoto mwingine ambaye bado jina lake halijafahamika, lakini ni mtoto wa kike wa mzee mzima Diamond Platnumz. Kwa hivyo imekuwa ni furaha sana kwa mashabiki walio wengi na kila mmoja amekuwa akilizungumzia hilo katika mitandao ya kijamii. Lakini furaha ya Zuchu kwa upande mwingine inakuwa kama majonzi fulani kwa Wema Sepetu, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii watu wengi sasa wanamzungumzia Wema Sepetu pamoja na Zuchu, wengine wakisema kwamba Zuchu sasa ndo kabeba mimba, lakini kwa upande wa Wema Sepetu hakubeba mimba. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumza hayo kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki kwenye komenti za picha za Zuchu wamekuwa wakizungumza hayo, kitu ambacho kimemfanya Wema Sepetu kuzungumzia hilo, akasema kwamba yeye ni mgumba kama jinsi ambavyo waliwahi kumwita kipindi cha nyuma. Yeye hastahili kubeba mimba kwa sababu haonyeshi kwamba ana mabadiliko makubwa katika mwili wake. Kwa upande wa Zuchu tumeona mabadiliko yake makubwa sana kwa sasa hivi. Na ukimwangalia Zuchu bwana, sio kama yule wa kipindi cha nyuma. Sasa hivi ana mwili umekuwa kama mkubwa hivi kutokana na hali ya uzazi, kitu ambacho kimefanya watu wengi kwenye mitandao ya kijamii kulizungumzia hilo, wakisema kwamba hivi ndivyo ambavyo wanavyokuwa mtu ambaye amebeba mimba kwa miezi 9 na akajifungua, na ni kitu ambacho kimeongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Tumeshuhudia kuna video ambayo ina trend sana ikimwonyesha Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond hospitali wakiwa wanatembea kwa upole sana, ikionyesha kwamba Zuchu bado hana nguvu za kutosha za kuweza kutembea kwa spidi na kujiachia sana. Lakini pia wakaunganisha na video moja ya Whozu pamoja na Wema Sepetu hapo mwanzo wakati walipokuwa hospitali, wakati wakitembea, ilionekana kwamba Wema Sepetu alikuwa mtu mwenye furaha kubwa sana. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Wengine wanasema kwamba Wema Sepetu alionyesha kama sio mtu ambaye ametoka kujifungua, na wengine wakasema kwamba hakubeba mimba miezi 9. Kwa hivyo ni story ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Wema Sepetu alimshukuru sana Mungu kwa yale yote ambayo aliwahi kuyapitia na hatimaye Mungu akamjalia kupata mtoto. Lakini bado watu hawaamini kile ambacho kimetokea kwa Wema Sepetu. Kwa hivyo kwa upande wa Zuchu anafurahia sana kwa sasa hivi uzao wake wa kwanza, yeye pamoja na mzee mzima Diamond. Ni mtoto wa kwanza kwa Zuchu, lakini pia kwa Diamond ni kama mtoto wa 4 hivi, kwa wale ambao tunawafahamu, na ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz amekuwa karibu sana na mrembo Zuchu, tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Kulikuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawako sawa, lakini naamini kwa sasa hivi mtoto huyu amekuja kama baraka kuwafanya watu hawa kuwa karibu na vitu kama hizo. Kwa sasa hivi watu ambao wanasubiriwa sana kuonekana katika chumba kile ambacho amejifungua Zuchu, yani pale hospitali, ni Mama Dangote. Bado watu wanasubiria kwa hamu kubwa kumuona Mama Dangote katika eneo lile ambalo Zuchu yupo kwa sasa. E bwana, dondoshe maoni yako kwa habari ya matukio mbalimbali, lakini pia usisahau kusubscribe. Yani hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata matukio mbalimbali kwa wakati zaidi. Usisahau pia kushare kwa wengine, utakuwa umetisha ile kinomanoma.